Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu, karibu tena ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha katika chano ya watakatifu. Umekaribishwa, karibu, na ninakusalimu ndugu yangu mpendwa mahali kote kwenye hii kwiko, ndugu yangu, dunia mzima umekaribishwa na nakupenda. Karibu kuchano ya watakatifu. Tunakaribisha na wageni wetu wa mpya. You are all welcome muchano ya watu wenye wanaenda mbinguni. Ubarikiwe na nashukuru sana kwa wale watu ambao wananipatia nguvu ya kuendelea katika kazi hii yenye Mungu amenipatia, watu ambao wananisupport. God bless you. Nashukuru sana for your support, gisi mnanisupport, mnanipatia encouragement ya kuendelea hii kazi. Basi mubarikiwe, mubarikiwe. Asante, Mungu awabariki. Basi leo nilikuwa nataka tumalizie juu ya mafundisho ambayo tulifundisha tukajifunza juu ya dalili za kanisa ambayo ilikufa. Nikawaonesha madalili na nikasema umojawapo wa dalili ambayo ya kuonesha kanisa ambayo lilikufa, kitu cha kwanza linakuwa linampoteza Roho Mtakatifu. Baada ya kumpoteza Roho Mtakatifu, wanampoteza nani? Karama zake. Sasa karama za Roho Mtakatifu, kama mkikumbuka katika mafundisho hii tumejifunza, tuliangalia na nika-explain juu ya wakati Roho akitoka, karama za Roho Mtakatifu nazo zinakuwa zinakufa. Roho akikufa na karama za Roho Mtakatifu zinakuwa zinakufa. Sasa nikasema leo ndakuya nikoneshe hizo karama za Roho Mtakatifu analetaka mkanisa ni karama gani, na ni karama gani nafanya kanisa ikomale, na ni karama gani nafanya kanisa isimame. Kanisa leo unasikia hiyo kanisa la Mungu lisimame. Ndugu yangu mpendwa, sasa ngwetu kanisa tuangalie karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Sasa wakati kanisa ikipoteza karama za Roho Mtakatifu, ni kitu gani tutapoteza? Ni kitu gani tutapoteza ndani ya kanisa? Twende ndani ya katika maandiko ya Waefeso sura ya 4 mstari 11 mpaka 12. Tusome Waefeso 4 sura ya 11 mpaka 12. Inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya! Kanisa, ndugu yangu mpendwa, wanaifananisha kama mwili wa Kristo. Angalia, look your part of your body. On your part of body there's a pako macho, kuna miguu, kuna mikono, kuna nani, what do you call it? Kuna nywele, kuna masikio, kuna meno. Kila part ya body inakuwaka na kazi yake. Sasa na kanisa banalifananisha kama mwili wa mtu, na ndio maana wanasema kama Biblia inatuambia kama asema na kuambia kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa hii karama inakuja kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo ambayo tunaita leo kanisa. Sasa wakati kanisa kikosa ungu nani pati moya ya mwili, ni vigumu sana, ni shida sana. Mwili utakuwa na shida. Wakati mwili uko na mkono mmoja unakosa mkono mwingine, huyo mwili kweli utatumika vizuri? Ndiyo utatumika, lakini kutakuwa something wrong. Lakini mwili ukiwa na pati zote zinaenea, Pati zote zinafaka za zinakuwaga very strong. Basi Mungu akubariki. Ndio kisi Biblia inatuambia seme alifanya nini ndani ya kanisa? Karama za Roho. Roho kitu analetaka karama ya mitume. Karama ya mitume ambayo tunaita mitume apotre, sijui ba apotre, apostles, apotre ba mitume. Ndio hiyo tunaitaka mitume. Kuna moja analetaka kwanza, kitu cha kwanza mitume. Ya pili anasema nini? Wanabii ambao leo tunaita ni nani? Wanabii. Kisha wengine wainjilisti, njoo leo tunaita sema evangelist. Kisha anasema na wengine kuwa nini? Wengine kuwa wachungaji, mapastors, na wengine kuwa nini? Walimu wa doctors. Ndio tunawaita siku ya leo. Hizi ni makarama ambayo zilikuja kujenga mwili wa Yesu ambayo ni kanisa. Wakati kanisa ikikosa hizi karama za Roho Mtakatifu, kanisa inakuwa mshida sana. Sasa twende tuchambue kila karama moya moya ambayo Roho Mtakatifu analetaka mkanisa. Ndugu yangu mpendwa, karama ya mtume. Wakati mtume, tukiwa na mtume ndani ya kanisa, mtume kazi yake kitu anafanyaka, ndio wanaitaka missionnaire. Kazi ambayo mtume anafanyaka, anaendaka kuhubiri watu na kuleta watu, anawahubiri kuleta watu muokovu, wale watu ambao walipotea. Mtume anaendaka mahali pote. Mtume asikiagi woga mahali kote watamtuma. Anaingiaka mahali wewe huwezi ingia, lakini juu ni mtume anaendaka mahali pote, fasi yote. Kama gisi Filipo alienda katembea huko Maethiopia. Filipo mitume, angalia kazi ya mitume ambao walifanyaka mitume wa zamani. Wakati walipokea Roho Mtakatifu, wakaenda wakatembea, wakaenda kutembea dunia mzima, wakaenda mahali pote, hawakufakiaga fasi moya. Njoo maana wanawaita wanani? Njoo maana leo wanawaita mitume. Balikuwa wanaenda fasi yote wakihubiri, watu wakiokoka, kisha wanapanda makanisa. Soma neno la Mungu, ingie katika Matendo ya Mitume, utaangalia makazi zao zote walikuwa wanafanya. Mtume bakiagi fasi moya. Hii ni kanisa ya mtume. Unafungula kanisa yako unakuwa mtume wa kwake abikuwaki. Mtume hawezi bakia fasi moya. Kazi ya mitume ni kwenda kuleta watu ambao hawajaokoka, kwenda mahali kwenye watu habayafika kuneno, habayafika nani, injili haiyafika. Kwenda kutembea dunia, kama ni kwenda kule manani, unaenda kule kwa Waarabu. Mtume kazi yako kwenda kule kwa Waarabu, kule kwenye unajua kama kule hakunaka injili, kule njo kwenye mtume anapasha kwenda. Kule Somalia, mtume anapasha kwenda kule Somalia, kule kwenye injili yafikaka. Saa kifikisha injili watu wakiokoka, anapita na panda kanisa, anapanda. Njo kazi yake nini ya mtume. Na hizo kazi zote anaziletaka ni Roho Mtakatifu, ni makarama analetaka, anapatia, analeta mkanisa. Panatokea tu mkanisa mtume umoja tu mkanisa wanamuzala mtume, na lazima ajue mahali kwa anatokea. Hapana tu ulale ulamuke ukwe mtume, hapana. Ujiite mtume. Mtume anapasha kulelewa, kuna mahali analelewaka. Aba wote ba mitume, ba nabii na wa evangeliste, kuna mahali wanatokea, kuna mahali wanatokeaka. Lazima bawe na kanisa na lazima bakuwe na mtu mwatawalea. Na aba ba daktari. Njo Karama za Roho Mtakatifu anapatia watu, sio tu mubakie mkanisa, mutoke. Biblia inatuambia nini? Mungu alituambia nini? Mwendeni mukabatize muhubiri watu, mubatize watu ulimwengu mzima. Aliwapatia mission, sio kubakia tu kwe mtume wa kanisa tu wikale. Hapana, mtume kazi yako walikwambia uende kule kuingia mahali kwenye paingiliwi, kule kwenye Waislamu wako hawasikiaka neno, kule kwenye piko wapagani, uende ingia kule ubiri, ukisha ubiri panda kanisa, make sure ulipanda. Njo kazi yake, sababu sio kazi yako hiyo, ni karama Mungu anakupatia. Mwenye ataifanya ni Roho Mtakatifu, njo atafanya hiyo kazi. Roho Mtakatifu njo yeye njo atapanda. Mewe ni chombo, mtume. Mtume usijiite tu mtume kuwakia mkanisa moya, ufungule tu kanisa niko mtume. Mtume mwenyewe ndaki aufikaki mahali kwenye watu hawafikaki. Mungu atusaidie sana. Nabii njo ule tunamwitaka muonaji, njo nabii wanaitaka jicho la Mungu. Jicho la Mungu, nabii. Wewe ni jicho la Mungu. Nabii lazima aone mambo yenye iko na kuya, njo kazi ya nabii. Hapana nabii wa leo wa siku ile, nabii iko nakwambia familia yako njo likuwa, your Range Rover is coming. Bunabii wa kuleta mambo ya vitu ya dunia, vitu vya ajabu. Kazi ya nabii ni kukuya kuonya watu, unaonyaka watu, kuonesha watu njia, kuonya kanisa, kukemea mabaya, zambi. Nabii kufariji watu njo kazi yako. Nabii kutia moyo watu, kulijenga kanisa. Nabii hakuyaki kubomola. Hapana unabii wa siku ya leo, manabii wa siku ya leo wiko wanachonganisha. Nabii uchonganishe, nabii useme mama yako njoo alikurogaka, baba yako njoo alikurogaka, mimi naona shangazi yako. Nabii kazi yake ni kujenga kanisa, sio kubomola. Mungu atusaidie. Nabii njoo wale manabii wanalalaka, wanalamuka unakuwa nabii, banalala unalamuka unakuwa nabii. Hapana, na nabii lazima akuwe mahali alitoka. Kuna kanisa alitoka, kuna mahali alilelewa nabii. Sababu gani yenyewe Mungu anafanyaka hivyo utoke mahali kwenye ulilelewa? Kwa sababu nabii, kuna mahali utastak, utahitaji baba yako wa kiroho, utahitaji baba yako akuleye, aleye hiyo karama Mungu alikupatia. Leo hii makarama zinakufa kwa sababu karama mingi haina wa kuilea. Mungu akusaidie nabii. Kama uko na karama ya unabii, tafuta mtu mwenye atakulea na Mungu atakupatia hizo karama. Akisha kupa hizo karama, atakupatia mtu wa kukulea. Lazima kuleye, akufunze, akuongoze, akutie mwa ile kazi yako, mwa ile karama yako, akufunze. Nabii kazi yake ni nini? Leo kama unabii leo buko bunachanganya, ni sababu nabii akufundishwa. Alilala kielamuka ni nabii, balimulotesha kabisa, kama balimulotesha mundoto, kama kuna malaika aliona akamwambia tangu leo utakuwa nabii. Hapana, nabii kazi yako ni kufariji kanisa. Kazi yako ni kupiga magoti kama gisi wa nabii wa Samueli. Angalia nabii Samueli walikuwa wanamuita muonaji. Ukisikia Samueli wakawa tuende kwa muonaji, kwa sababu zamani balikuwa wanaendaka kwa wanabii, wanaenda kule kwa wanabii. Lakini pa siku ya leo huyo nabii, angalia matendo ya Samueli, mambo alikuwa anafanya Samueli mwonaji, alikuwa anakuja na kuonesha kitu kitakuwa, danger itakuwa, mambo itakuwa. Nabii hakukuwa anachonganisha kama kisi tunasema ba Isaya wote walikuwa manabii, ba Elisha wote, ba Elia wote walikuwa manabii. Angalia ndugu yangu, nabii mtumishi wa Mungu, jifunze mwenendo wa Samueli. Samueli alitembeaga hai. Samueli alikuwa anachonganishaka nabii. Samueli alikuwa analomba pesa. Angalia unabii wa leo. Sasa hivi ndio vitu wenyewe ambayo karama zenye zikikosa ndani ya kanisa, wakati hakuna nabii mwenye iko na jicho la Mungu wa kuona uchafuko, Wa kukemea machafu ndani ya kanisa, wa kukemea mabaya yako ndani ya kanisa, wa kuonya watu, wa kufariji watu, kanisa inakufaka. Ndugu mpendwa, ndugu yangu, mkanisa Roho Mtakatifu anashushaka na karama ya evangelist, wahubiri wa evangelist. Kazi ya evangelist anafanyaka nini? Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4. Tusome, mimi napendaga neno la Mungu. Mungu atusaidie. Evangeliste. Evangeliste, kuna mahali unapasha ulelewe. Usilale na wewe, usilamuke tu evangeliste, mie huyu na kwa evangeliste. Hapana. Hapana. Lazima ujue kazi yako. Twende tuangalie Matendo 8 mstari wa 8 mstari wa 4 nasema nini? Inatuambia seme hivi: lakini wale waliotawanyika kwa kwenda huku na huku wakihubiri neno. Kazi ya evangeliste ni kwenda kutangaza habari njema. Evangeliste kuleta watu kwa Yesu. Evangeliste kuhubiri neno la ukweli. Evangeliste kazi ya kukemea uovu, kuamsha watu kanisani. Njoo kazi ya evangeliste. Ndugu yangu, evangeliste sio tu kubakia mkanisa fasi moya. Evangeliste kuhubiri unaitwa tu, hapana, lazima toka nje. Sikia gisi mitume wakati walipokea Roho Mtakatifu, wakati walianza mission, wakati walipokea zile karama za Roho Mtakatifu, Biblia inasema nini? Aseme wakaenda wakatawanyika ngambo zote. Kutawanyika manake wakaenda dunia fasi yote, mahali kote kwenye Roho aliwaambia waende, wakaenda. Basi evangeliste, wewe utokaki unabakiaka tu kwa kanisa, banakuita tu evangeliste. Hapana, huko evangeliste ndugu yangu, angalia kazi ya karama ya Roho Mtakatifu alikupatia. Shida ni nini? Shida ni kukosa kujua karama yako na kazi yako utafanya. Njoo maana mimi nishaka ubiri nikamwambia watu wengi makarama zao zilishaka kufa. Bana ikala tu mkanisa wanakuwa waamini. Havikuwaki, usibaki tu mkanisa kuwa muamini. Lazima utakuwa na kazi yenyewe Roho Mtakatifu atakupatia. There is no way. Kama ukiokoka lazima karama ya Roho Mtakatifu atakupa tu. Sisi wote tuliitwa kufanya kazi ya Mungu. Sisi wote, hakuna sema ngobaka huyu, hapana. Hizi ni gift, ndio maana walitaka ni karama. Gift ya kila mtu, wote wanamupatiaka. Selo na gisi pantalo yake na mwenea, shati yake na mwenea. Hawezi kukupatia size 12, wewe uko size 16. Hapana. Sijui kama unanielewa ndugu yangu mpendwa. Evangeliste, evangeliste, kazi yako ni kukemea, kemea, kemea kabisa maovu. Maandiko ya Timoteo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 5. Twende tuangalie Timoteo. Paulo anamwambia Timoteo. Timoteo alikuwa ni evangeliste. Alikuwa na roho ya evangeliste, alikuwa na karama ya evangeliste. Sikia gisi Timoteo, gisi Paulo anamwambia Timoteo. Mungu akusaidie evangeliste. Evangeliste, kemea maovu ndani ya kanisa. Evangeliste, usinyamaze usione maovu kave. Evangeliste, ukiona kemea, njo kazi yenyewe alikupatia. We ni chombo, we ni instrument ya Mungu anakupatia. Ni kinywa cha Mungu, we ni radio ya Mungu, we ni chombo cha Mungu anatumia evangeliste kukemea mabaya ndani ya kanisa, kukemea maovu. Evangeliste, sikia kazi yako. Evangelist, my God. Kazi ya evangeliste ni nini? 4 mpaka 5. Anasema seme evangeliste nani? Hakuna apigae Timotheo wa pili. Ngoja tuone wa pili sura yake ya 4 mpaka 5. Ni Timotheo wa kwanza, samahani, sura ya 4 mstari wa 5. Anasema seme. Oh. Inasema nini? Anasema seme. Anamwambia seme Timotheo. Timotheo wa pili mstari wa 4 mpaka 5. Taangalia hiyo Timotheo na sura pili. Mungu wangu nisaidie. Aha, naipata.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristu Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufufuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno. Sikia evangeliste, kazi yako Mungu anakuita ubiri neno, uwe tayari. Evangeliste, usiwe mtu mwenyewe ambaye ukwaki tayari. You have to be ready. Wakati ufao na wakati wenye haufai. Na evangeliste unapasha kuwa na neno ndani yako, neno ijae ndani yako, uko na viwango vya neno la Mungu ndani yako. Kama hauna viwango vya neno la Mungu ndani yako, evangeliste, omba Mungu akupe. Evangeliste, we ni mtu ambaye ukilala bakikushitura unakuwa uko na neno yenye utahubiri. Usiseme ngoja nitafute neno. Ndio maana lazima ukuwe na neno la Mungu ndani yako, na uwe na upako wa Mungu, na uwe evangeliste. Wakati utaevangelize lazima kukue ishara na maajabu na miujiza mahali kote utahubiri, lazima watu wapone. Fufula watu evangeliste. Evangeliste wa leo amfufulaki watu. Evangeliste wa leo amkemeaki mabaya. Evangeliste wa leo hakuna neno. Evangeliste, neno, jifunze neno, njo kazi yako. Biblia inasema ulihubiri neno na ukwe tayari, ukwe tayari katika majira ya yenye inafaa na yenye haifai. Unasikia? Na ukaripie, kemea na kuonya na uvumilivu wote na mafundisho. Ndio maana nikwambia unapaswa kuwa mtu wa kukemea. Kemea. Ukiona dhambi usinyamaze ndani ya kanisa. Kemea evangeliste. Kemea. Usikave. Amsha kanisa, amsha kanisa, kanisa njoo kazi ya evangeliste. Sasa hivi njoo makarama zenye ambayo tunapaswa kuwa nazo ndani ya kanisa. Wakati kanisa kikufa, hizi karama Roho Mtakatifu atazileta. Atazileta kwa watu wakufa? Hapana. Njoo maana iko nasema muhubiri juu ya uamusho na matengenezo, kanisa lilamuke, juu ashushe hizi karama, juu karama mingi zilishakufa. Mchungaji, karama ya uchungaji. Kazi ya mchungaji ni nini? Mchungaji kazi yake ni kuchunga kondoo. Mchungaji anapasha kuwa na full of wisdom. Mchungaji, you have to have a passion. Huruma mchungaji. Kama mchungaji wewe hauna huruma ya kuhurumia kondoo zako, unakula kondoo zako, unachinja kondoo zako, ndugu mpendwa, ndugu yangu, wewe hauna roho ya uchungaji, uko muuaji. Sasa wakati hizo karama machafuko zikiingia ndani ya kanisa, hizo karama za uchungaji hazitakuwa. Hamtahurumia wachungaji kondoo, mtakula kondoo, mtachinja kondoo, njoo kazi. Hamutasaidia kondoo. Mchungaji, mafundisho hautakuwa nayo, hautakuwa unafundisha. Mchungaji anapasha kuwa na mafundisho. You have to unapasha kujua kufundisha kondoo zako, na unapasha kuwa mtu wa hekima sana, hekima ya Mungu kama ile hekima ya Sulemani. Sulemani aliambia nini? Sulemani ilikuwa ni picha kama ya mchungaji ndani ya watoto ya Israeli. Wakati Mungu alimwambia Sulemani, lomba chochote unataka, alisema unipe tu akili na hekima ya kujua kuchunga hawa wa Israeli. Alilomba hekima. Mchungaji, kama una hekima, na hekima inatoka kwa Mungu, na mwenyewe anataka hiyo hekima ni Roho Mtakatifu. Wakati kanisa itakufa, mchungaji hautakuwa na hekima, mchungaji hautakuwa na mafundisho. Mchungaji unapaswa kuwa na knowledge ya neno la Mungu, na mwenyewe anataka neno, anapatiaka neno ni Roho Mtakatifu. Na unapasha kukomaa kiroho mchungaji, unapasha kuwa machua mkiroho mchungaji. Hakuna gisi utachunga wakati mchungaji hauna hivi vitu vya uchungaji ndani yako. Hekima, maturity, Compassion, eh? Knowledge, full of wisdom, kuwa na neno la Mungu. Na hivyo vyote mchungaji, haiko masomo ndio itakupatia, haiko ile akili yako yenye ulizaliwa nayo, no, sio knowledge. Tunasema knowledge ya kutoka kwa Mungu, hekima ya Mungu, knowledge ya Mungu. Sasa wakati roho kanisa ikikufa, mchungaji unachunga kanisa lako, sasa utapata hivi vitu. Wakati kanisa ikufa, hautakuwa na uchungaji ndani yako kuchunga kondoo. It's gonna be hard for you kuchunga hizi kondoo, zitakushinda. Utaacha kondoo zitahangaika, utaacha kondoo zitasambala nafasi yote. Mchungaji hautakuwa na wisdom ya Mungu, hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu hautaiona mchungaji. Mungu atusaidie. Hautakuwa na huruma, sababu ndani mwenye atakutia huruma ya kuchunga hizo kondoo ni Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana wachungaji. Murudi katika msimamo wenu wachungaji. Mungu atusaidie. Mchungaji kuleta watu kwa Yesu ndio kazi yako. Kuhubiri ukweli mchungaji, kazi yako sio kutosha watu kwa Yesu. Wakati Roho Mtakatifu akitoka, hizi karama zikitoka, hautaleta watu kwa Yesu. Nakwambia mchungaji, utahubiri mpaka utachoka, watu hawatakusikia sababu itakuwa sio wewe. Sikia nikwambie, si wote kama leo tuko tunahubiri ni kwa sababu Roho iko ndani yetu, ndio anatupatiaka maneno ya kuhubiri. Mchungaji, ile maneno tahubiri inakuyaka iko na shabaha, itakuwa itagusa watu na watu wataokoka na watu watakuja kwa Yesu. Si hatuna uwezo wote, hauwezi kuleta watu kwa Yesu. Mwenyewe anataka watu kwa Yesu ni zile karama za Roho Mtakatifu anashusha kwa mchungaji. Roho Mtakatifu anaibakia ndani yako. Wakati ukihubiri utaleta watu kwa Yesu. Watu watakuja kwa Yesu, ataleta watu kwa Yesu. Lakini kanisa wakati kikufa, hizi karama za kuleta watu kwa Yesu hazitakuwa, haitakuwa tena. Nakwambia ndugu yangu, mahubiri ya ukweli haitakuwa. Itakuwa ni mahubiri ya kubarikiwa, itakuwa ni mahubiri tu ya mablessing, itakuwa mahubiri ya prosperity. Mungu wangu, Mungu atusaidie. Mahubiri ya itakuwa tena sasa bana geuza, haitakuwa mahubiri ya kuleta watu kwa, itawaleta watu kwa Yesu juu ya prosperity. Ndugu yangu, itakuwa ni opposite ya mahubiri ya Roho Mtakatifu. Prosperity, we don't need prosperity. Mungu alituambia mtafute kwanza ufalme wa mbingu, vingine yote vitatufata. Hatuhitaji kufata baraka, baraka ndio zitatufata sie. Tuko wabarikiwa tayari. Baraka zitatufata sie. Hatuhitaji kwenda kuzitafuta na watutabirie hizo baraka. Hatuhitaji watutabirie hizo baraka, tuko nazo tayari. We are blessed already. Ndio maana shetani kuna tucheza kabumbu, sababu kama if you don't know your right that all the blessing is for you, ndugu yangu utachezewa kama kabumbu. Njoo sasa watakwambia leta mafuta, njoo watakwambia panda mbegu, njoo watakwambia wakudanganye, wakudanganye. Sababu gani? You don't know your right. If you know your right, that I have rights. Uko na right ya kubeba vitu vyote, vitu vya wewe ni kuitisha tu na vitakui. Mchungaji na mkanisa, kama karama ya Roho Mtakatifu zimetoka, hatutakuwa na walimu. Hapata kuwa walimu. Walimu tunahitaji walimu ndani ya kanisa. Walimu ni kazi yao ni kufundisha neno la Mungu, ndio kazi ya mwalimu. Na mwalimu kuna mahali anapasha kutoka. Unapasha kutoka mahali, there's somewhere you have to. Unapasha, hautalamuka tu leo tu. Ulienda kusoma kaneno kisha unakia kufundisha watu pale pale, ale titre mwalimu. Mimi hapana. Mwalimu mahali unapasha kutoka mahali. Luka alikuwa mwalimu mkubwa sana. Mwalimu Luka alikuwa mwalimu. Mwalimu. Tunapasha kuwa na walimu.
Wakati karama za Roho Mtakatifu hazitakuwa ndani ya kanisa, kanisa kikufa, hatutakuwa na walimu wa kufundisha neno la ukweli. Neno la Mungu la ukweli itakuwa ni neno la kutwist, neno ya kujiingiza ya bongo, maneno tu yenyewe watajipatia, watatuletea. Lakini tukiwa na ule mwalimu akiwa na roho na ile karama ya Roho Mtakatifu, mwalimu analetaka mafundisho, atafundisha na batu batafarijika, na itakuwa kazi yote. Hizo karama zote Roho Mtakatifu analetaka ni juu ya kujenga kanisa. Ndio maana nikuonesha kanisa ni kama mwili, na ni njoo mgisi wanaita ni mwili wa Yesu. Sasa wakati kanisa ikifa, hizi karama Roho Mtakatifu hatazileta. Na kwanza wakati kanisa Roho Mtakatifu akifukuzwa ndani ya kanisa, kanisa ikisha kufa, tutamiss hizi karama zake, sababu tunahitaji watu wa mitume wa kwenda kuleta watu, wa kwenda kuhubiri kutoka nje. Twende tupeleke injili, tupeleke injili, tutoke nje twende kupelekea watu wenyewe wayafikiwa na injili. Kama vile Biblia inatuambia wakati wa mwisho injili itahubiriwa dunia mzima, lakini Mungu anahitaji watu wataenda kupeleka hii injili ambayo itakuwa ni mitume. Mungu anahitaji wainjilisti, wa mitume watoke ndani ya kanisa. Ndio maana nakwambia hizi karama zote kuna mahali zinatokaka, sio kitu chenye utalala ulamuke nacho tu. Hapana, ulale ulamuke ukwe nabii, sijui ukwe mtume, sijui ukwe mchungaji, ukwe na matitre zote. Ndugu, leo hujijui hiyo matitre uko nazo, sijui apotre fire, sijui mitume, manabii, uko na matitre abikuwaki, haviwezekani. Kila karama ya Roho ina kazi yake, ina kazi yake, ina kazi ambayo imefanya. Kama jinsi mimi nasemaga, government wa hii dunia, wafalme wa hii dunia, tuna ma president, tuna ma queen, tuna ba MP, tuna kila government ina form kingdom. Kama hapa kwetu UK, si tuna banani bafalme, tuna ba minister, tuna ba MP. Kila mtu iko na kazi yake, ni wote wana form one kingdom. Njoo hivyo hata kwa Mungu hauwezi kuwa mitume, hauwezi kuwa apotre, evangelist, pastor, doctor, mwalimu. Alikuwaki? Hapana, hivyo ni vyenye mnajipanchisha, ni vyenye unajitia mtumishi wa Mungu. Hapana. Sikia nikwambie, katika maandiko ya Wakorinto 12 mstari wa 28 mpaka 31. Sikia. Tusome neno la Mungu. Mimi napendaka neno la Mungu. Kisha sasa ujiangalie. Sasa hizo matitre zote zenye ulijipatia ndugu yangu mpendwa, eh? Apotre, mtume, sijui nani, nabii, wao uko fasi yote, eh? Alikuwaki? Hata mkazi ya Mungu pako ordre, they have to be order. Order inapasha kuwa. Banasema nini? 12 sura yake ya 28 mpaka 34. Na Mungu ameweka wengine katika makanisa, katika kanisa. Ndio maana nikwambia hizi karama ni ndani ya kanisa. Kanisa ikufa, hizi karama hamutakufaka, mnazipata. Roho Mtakatifu mkimfukuza hawezi kuleta hizi karama. Lakini wakati Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa anamwangaka hizi karama, ni sababu ya kujenga kanisa lake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mtume, hey, na wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote mitume? Wote ni manabii? Sikia. Biblia inasema je, wote mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote Wafarisi? Takeni sana Karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Sasa weye njo ule tu profete, wewe njo ule nabii, wewe njo ule tu pastere, pastere huyo njo wa kutabiria, pastere huyo huyo njo wa kufundisha, pastere huyo. Sasa Biblia nasema sasa bote, eske bote njo bote ni mitume, na wote mpaka bakwe ni manabii, na wote ni walimu? Kila mtu wote iko na kazi yake. Wakati kanisa mkijua kazi yenye kila mtu anafanya, kanisa itakomala. Shetani hatatetemesha kanisa. Kuna matunda ndakufunda pia kukuonesha matunda ambayo kanisa ya ukweli, wakati hizi karama za kiroho zikiwa zikifanya kazi kwa hiyo kanisa, kuna kitu, kuna matunda hizi karama zinatoshaka. Mungu atusaidie sana. Na uende katika Warumi 12 mstari wa 4 mpaka 6. Warumi naye inasema nini? Na yeye inasema hivyo hivyo, hapana kujipanchisha kazi yenyewe kukupatia. Usiingie mkazi yenyewe haitakushinda. Hakuna gisi uende utoke ukwe walikuita uko mtume kisha uende ukwe nabii. Impossible, habikuwaki. Kila mtu wote kuna karama yake, na kila mtu wote kuna kazi yake, na kila mtu wote kuna na wito wake. Mungu alimuita, ni wito wa mtu, ni makarama Mungu analetaka juu ya kanisa. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka 6. Warumi nasema nini? Aseme. Mimi napendaga Biblia. Kwa kuwa kama vile katika mwili moja tuna viungo vingi. Unasikia? Viungo vyote havitendi kazi moja. Hisi nisema tuko na mwili umoya, mwili umoya, lakini kila kiungo kina kazi. Unaona hii mikono, kazi ya hii mikono hii ni kuita, me mgulu hautaita. Kazi ya hii kinywa, kinywa ni kusema, me kinywa haita kichwa akisemaki. Kazi ya hii macho ni kuona, usianguke. Hii macho inakuonesha njia, me kichwa kitakuonesha. Kazi ya hii mikono ni kufanya kazi, me miguu hii haitafaa kazi. Kila kazi yote yenye Roho Mtakatifu, karama zote za Roho Mtakatifu zenye anataka mkanisa zina kazi yake, na kila mtu iko na pozisio yake katika mwili wa Yesu. Unasikia? Tuko mwili umoja. Hivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo. Hey, kila moja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbali mbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ukiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuweke katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mwenye upe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kila mtu yuko na kazi yake. Sasa ndugu yangu mpendwa, Roho Mtakatifu iko na makarama mingi anashushaka. Leo nikuonesha tu hizi karama zenye analetaka mkanisa. Pako karama ta za uponyaji, pako makarama za uponyaji, karama za nani za uponyaji, uimbaji, ni makarama zote. Sasa wakati kanisa ikifa, hizi karama mtazikosa. Sasa piga licho ndugu yangu, angalia sasa kanisa. Kama hizi karama unaona haziko mkanisa, ndugu yangu ni mzuri sana mtumishi wa Mungu, mumurudishe Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu atakuya, atashusha makarama muwatu na kanisa litakomala, na kanisa la Mungu shetani hatalichezea. Mtumishi wa Mungu, hakuna gisi uongoze kanisa, mchungaji, pastere, apotre, pastere, pastere, pastere. Hakuna gisi uongoze kanisa we peke yako. Mwisho na mwisho, mchungaji utachoka, utaacha kanisa na utafunga kanisa, utachoka. Itakuwa kanisa tu ni mahali pa kukutania tu, ndugu yangu mpendwa, utachoka kwa sababu kanisa hauwezi kufanya we peke tu pastere. Unahitaji manabii mkanisa yako benye bicho biko na jicho la Mungu. Unahitaji watu wenyewe wataongoza kanisa lako. Unahitaji wenyewe watakemea kanisa, benye watafariji kanisa.
Unahitaji nani kanisa, banabii watakutia moyo, banabii watajenga kanisa. Alikuwaje uwezi? Ndio maana unaona mtumishi anafungula mtu mmoja kanisa ye peke, ye peke, na anakangamia ile kanisa. Hautaki kupatia watu kazi, kanisa itasimama. Haya ndugu yangu mpendwa, Mitume evangelist, tuma watu mtumishi aba watu wote ba mitume, ba nabii, wa evangeliste, wa past, wa nani, ba doktere, walimu. Mchungaji wenjo unawachungaka. Mchungaji kazi yao yenjo atawachunga, wenjo tabankadre, bakulishe neno la Mungu, bafundishe. Mungu anaweza kupatia karama mtu kama ufundishwi hizo karama, au kama ufundishwi na hiyo karama yako bakufundishe, ndugu, utakuya kujikuta unaiharibu karama yako, unaibeba mubaya karama. Ndio maana karama za watu wengi zilikufaka mkanisa, kwa sababu karama zinakosa watu bakuzilea. Lazima pakue mtu na mwenye anazileaka ni mchungaji. Ndio maana wanakuitaka mchungaji huko kondoo. Kazi yako ni kulea wa mitume. He, kazi yako ni kulea manabii, na kazi yako ni kulea wa evangeliste na madoktere. Ndio maana unapasha kuwa na hii wisdom. Ndio maana unapasha kuwa na full of wisdom, ukuwe na hekima na ujue neno la Mungu, ufundishe neno la Mungu la kweli, ndugu yangu. Kama sio hivyo, ndugu yangu, kanisa itakukuia ni kanisa. Mwisho na mwisho, ndugu, utashindwa, kwa sababu there is no way Mungu akufungulie kanisa ukwetu ni karama tu moya ambayo ni uchungaji. Kanisa itakomala? Hapana, haitakomala. Unahitaji wa evangeliste wende wakusaidie kule kwenda kuleta makondoo zenye zimepotea. You have to train people, train wa evangeliste, batrain batume bende kule balete nani, balete kondoo zimepotea. Kondoo ziko mugiza, ziko mumikono ya shetani. Kazi ya mitume na evangeliste ni kunyang'anya shetani zile kondoo, zile nafsi shetani alikamata, njo kazi yao. Na unahitaji na nabii, nabii akuongoze, nabii akuongoze, nabii akuangalie, nabii atakuwa mu magoti kila siku anapiga magoti, anaombea kanisa. Nabii ambao wanamuita ni jicho la Mungu. Huyo nabii mwenye ataonesha njia watu tutembee wapi, tusiingie hapa. Nabii mwenye atakuwa na jicho la kuangalia vyenye vinaingia mkanisa, machafuko naingia mkanisa, uchafu unaingia mkanisa. Imani za upotevu zinakania kabisa. Batu wa kwanza wewe wanaanza kuangalia ile maimani za upotevu ni manabii, sababu Mungu anawafungulaka macho na ile malugha zenye ziko za uongo za shetani, zile lugha kusema wenyewe anaanza kunani kukagua hizo lugha ni nabii, kwa sababu nabii yeye iko na jicho la Mungu, anaonaka mbali. Nabii kazi yake ni kuona mbali. Yeye iko pale ni kazi yake kuonya kanisa, kuwaonya, kuwaambia kabisa hapa tumeingiliwa, shetani ametuingilia, tumeingiliwa na lugha nge, tumeingiliwa na imani za uongo. Njoo kazi ya nabii. Sasa mtumishi wa Mungu, kama hauna hapa watu wote mkanisa, sasa kanisa itasimama aje? Mungu atusaidie. Hivi vitu vyote kama hakuna, njoo maana kanisa inasimamaka, inakufaka. Kanisa indaki fasi ya izalaki. Makanisa lazima izae, ndakuonesha aba watu wote, hizi karama zote zikiwa ndani ya kanisa, kanisa litazaa, kuna mazao itazaa, kuna vitu vitazaa tu. Tunahitaji maevangeliste mkanisa leo, wako wapi? Tunahitaji wachungaji wa mikono neno la Mungu la kweli. Hapana wachungaji watatwist neno la Mungu. Tunahitaji wachungaji wa kutufundisha neno la Mungu la ukweli. Mchungaji mmoja tukomalisha kiroho. Tunahitaji mitume wataenda wende bende wahubiri. Ni wakati wa mwisho kuhubiri watu juu ya kuja kwa Masia, kuhubiri watu juu ya nani ya mahubiri ya nani ya mahubiri ya uamsho na matengenezo, kuhubiri watu watengeneze, kuhubiri watu wenyewe yamjua Yesu wapate kuokoka. Tunahitaji na manabii watatuangalilia wenye vinaingia, Vitu vigeni vimeingia, maimani kigeni imeingia mkanisa.
Sasa kama kanisa leo imekufa, sababu hizi karama za Roho Mtakatifu haziko mkanisa, njoo maana shetani anachezea kanisa gisi anataka. Imani za uongo zimeingia mkanisa, imani za mamafuta, imani za kupanda mbegu, imani za kuhubiri ma prosperity. Ba evangeliste tena wakoki ba evangeliste mzuri, evangeliste atageuka na shetani atakamata ile ile karama tu yako zile. Basi unafikiri shetani atakunyang'anya karama yako? Shetani anyang'anyake anakamata zile zile karama. Kama uliitwa evangeliste, atakuletea sasa, ana twist sasa pale ya kuwahubiri neno la ukweli. Unawahubiri watu, unakuwa unahubiri nini? Prosperity. Unakuwa unaleta makomedi mkanisa, eh? Unakuwa na wewe vicheko tu. Ulishaona vicheko mkanisa tu. Pastor tu ni vicheko, evangeliste ni vicheko tu. Ndio maana leo watu hawajijui. Kuna mtu mimi najua anahubiri mkanisa, nilimuhubiriaga sasa, we kazi yako nini? Karama yako ni nini? Akasema karama yangu ni nini? Karama yangu ni kuhubiri tu. Nikamwambia hapana, you have to be, go back. Ukijua karama yenyewe uko nayo, nikamwambia lazima mimi ndio, nikamwambia uko na karama ya evangelist. Ndio maana unaona usiagi fasi moya au usiagi ubakie fasi moya. Unasikia tu utoke uende uhubiri mu masoko. Unasikia tu utoke uende uhubiri. Uhubiri tu, uhubiri tu. Uko na karama ya evangelist. Sasa akanambia njoo vile mimi niko najua mimi niko na karama ya ngomie tu, Mungu alinitaka nifungule kanisa. Nikamwambia hapana. Basi ni evangelist tu wote njoo wanafungulaka kanisa. Nikamwambia hapana, kazi yako wende ulete kwanza kondoo zile zilipotea. Kama utafungula kanisa fungula nyuma huko. Akashituka akasema mimi sikuwa najua hivyo vyote. Nikamwambia Yesu, because hauna mahali ulilelewa, hakuna mahali unatoka, lazima ulelewe. Si wote tulilelewa ndugu. Usinione niko na wawili, na mie nilikuwa na karama, nikaenda nikaikala chini kwanza, chini kwa mtumishi, akanilea, akanifunza, akanionyesha karama za Roho Mtakatifu alitia ndani yangu. Mimi siwezi kujiita sasa niko profete, evangeliste, profete. Hapana, najua kazi yangu. Wakati tukijua kazi zetu, kila mtu akijua poste yake, position yake na kazi na wito wake walimpatia, ndugu yangu mpendwa, kanisa itasimama. Tutajenga kanisa la Yesu. Sasa Mungu anapenda turudie sasa kumsingi wa neno la Mungu. Na hawa wote mitume, sijui nabii, wa evangeliste, wa pastor, doctors, they have to have the power of the word of God. Banapasha kuwa na neno la Mungu la ukweli, la ukweli. Ehe. Mungu wangu we, ni neno ndio inatembea na kitu kitatembea ndani yao wote ni Roho Mtakatifu. Oh, haleluya, Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu, wakati kanisa ikifa tunapoteza hivi vitu. Sasa piga licho. Mkanisa yako kuko mitume kweli? Penye biko wanaenda nje kule kuplante makanisa. Wakati kanisa ikikomala, unasikia kanisa ilizala hii, kanisa ilizala ingine, kanisa fulani ilizala ingine. Basi ndugu yangu mpenda, twangu ulifungulaga kanisa, ulishazala kanisa ngapi? Mitume wako uliwatuma walizala kanisa ngapi? Ndugu yangu, kanisa ya wakati wa mitume balikuwa wanazala, wanatoka hapa, Paulo anatoka hapa na ubiri, anazala kanisa anaenda, anazala kanisa anaenda wa Efeso, anaenda Korinto, anaenda fasi. Lazima hivi vitu virudi back. Kama virudi, kanisa la Bwana limekufa. Tukihubiri tukisema kanisa la Bwana limekufa, watu wanasema tuko tunasema makanisa. Hapana, piga licho ndugu yangu, kanisa linapasha kuzaa, lizae kanisa lingine. Na tunapasha kuwa na manabii, watu wenyewe wanashinda kwa maombi, wanapiga magoti mpaka magoti yao inakuwa meusi. Manabii, jicho la Mungu, wanaongea kana Mungu usiku na mchana. Tunapasha kuwa na waevangeliste, tutatuma kanisa, tuma waevangeliste, mwende muevangelize, mwende. Basi depuis mfungula kanisa hakuna mtu ashaenda kuevangelize. Hautumake waevangelize mtumishi wa Mungu mkanisa lako, hautumake hata mitume, hamuna pazali mitume mukanisa ya kweli, kanisa yenye Roho Mtakatifu iko ndani, panazalaka mitume, wanazalaka manabii, wanazalaka waevangeliste, wanazalaka wadoktere, walimu. Mungu atusaidie sana. Ni mambo marefu sana ya kufundisha jameni. Mungu atusaidie.
Kanisa la Bwana. Mungu atusaidie. Basi Mungu akubariki ndugu mpendwa. Mafundisho ya leo ilikuwa ni karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Wakati Roho akikuwa ndani ya kanisa, kuna matunda, kuna vitu atazala, kuna vitu analetaka. Sababu wewe ni chombo, si tuko ma instrument tu, lakini mwana aletaka hiyo yote ni Roho Mtakatifu. Sasa wakati kanisa wakimfukuza Roho Mtakatifu, hizi karama zitaonekana, kanisa itasimama hai? Haitasimama. Kanisa bakiaga 5 years, 6 years, 10 years, 20 years, iko tu vile vile, hakuna matunda, haizalaki, hakuna waevangeliste watatoka ndani, hakuna madoktere, hakuna walimu, hakuna mana, ni vitu vingi sana sana. Mtoto wa Mungu, siku ingine nakia kukuletea sio tu hizo karama, iko na makarama mingi sana. Basi Mungu akubariki. Baba, nakushukuru kwa neno lako siku ya leo. Baba, hii neno naiacha mikono yako. Baba, fundisha watoto wako, endelea kufunza watoto wako warudie back mfoundation, barudie katika neno lako, barudie katika msingi wako, kanisa lako lirudie msingi. Tumepoteza msingi wako, ndio maana kanisa leo haikomali, kanisa haisimami. Sababu watu wametoka, tumetoka kabisa, kanisa mingi zimetoka kumsingi. Baba, mimi nakushukuru, fundisha batumishi yako, bafundishe, rudi ndani ya kanisa. Mungu, hurumia kanisa lako, samea batumishi yako, hurumia watoto yako. Mungu, tunakuhitaji Kristo, utusaidie tena, uamshe kanisa lako mbele uyakuja. Mungu wangu. Baba, nakushukuru, asante, we ni Mungu. Zaa matunda ndani ya kanisa, ingia ndani ya kanisa Mungu, funza tena zaidi Bwana, uhimidiwe, we ni Mungu mwema, utaendelea kuwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, amen.